Ni mwendelezo wa stori za michezo kutoka shule ya sekondari Ziba ambapo kunajiri mashindano ya UMISSETA katika timu za shule ya sekondari zilizopo katika tarafa ya Igunga, tarafa ya Manonga, tarafa ya Simbo na tarafa ya Igurubi, ambapo siku ya leo mtazamaji ni fainali katika michezo tofauti tofauti ikiwemo mpira wa miguu unaoendelea hapa, na huu ni mpira wa miguu kwa mabinti, ambapo siku ya jana ilipigwa mpira wa miguu kwa wavulana baina ya wavulana kutoka tarafa ya Manonga na wavulana kutoka tarafa ya Simbo, ambapo tarafa ya Manonga mtazamaji walipigwa goli nyingi na wameshaondolewa. Na hapa kinachoendelea hapa ni uwakilishi kwa maana ya mabinti katika mpira wa football au kwa maana mpira wa soka kama wanavyosema wenzetu. Na mpaka sasa hivi hapa ni goli 5-0, na hii ni kwa sababu tarafa ya Manonga imewakilishwa na timu ambayo ipo daraja la kwanza ambayo ni ya Ziba, ambao ndio wenyeji wa kitalu hiki, ambapo hii ni timu ambayo imekuwa ikiundwa na vijana au mabinti wanaotoka katika shule tofauti tofauti katika mkoa wa Tabora wenye vipaji, na hii ipo daraja la kwanza kwa mujibu wa ilivyo. Hii ni timu ambayo imewakilisha mkoa wa Tabora katika mashindano ya kimataifa katika nchi ya Rwanda. Na mwaka jana pia mwezi Desemba timu hii pia ilichaguliwa na TFF kushiriki mashindano ya jijini Mwanza aliyofanyika katika uwanja wa Nyamagana. Na muda huu hapa kinachoendelea ni fainali, na hii imeonekana kwamba fainali hii kwa maana ya mabinti kitalu hiki au tarafa hii ya Manonga iwakilishwe na hii timu ambayo iko daraja la kwanza. Ndio maana kama unavyoona ni kama wanafanya mazoezi, na mpaka muda huu wamegongwa goli 5 watu wa Simbo, kwa maana ya mabinti wa Simbo goli 5, na hii ni kama wanafanya mazoezi kama nilivyosema mtazamaji. Lakini lengo kubwa ni kuangalia vipaji ambavyo vitakwenda kuunda timu ya wilaya itakayokwenda kushiriki mashindano haya ya UMISSETA ngazi ya mkoa katika manispaa ya Tabora. Na nitakwenda kujuza kila kitu kwa ajili mahali hapa kupitia NRH Digital. Mimi ni Eliud Sabuholo.
Kwa majina naitwa Beatrice Bahati. Beatrice Bahati Njile, nasoma kidato cha pili Ziba Sekondari. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu tulipoanza kuanza mashindano haya hakuna injury tuweza kupata katika timu yetu, na tunamshukuru Mungu katika mashindano haya tumeweza kushinda magoli. Tangu tuanze mashindano tumeshinda magoli 25 na leo tumefanikishwa kushinda magoli 5.
Sawa. Tunaona leo mlikuwa mnacheza wanafunzi kutoka tarafa ya Simbo, na hao ninyi mko daraja la kwanza, uwezo wenu ni mkubwa, pengine mnafikiria ushindi mliopata wa goli 5 ni ulistahili au mtakiwa mpate zaidi?
Au magoli 5 ya kustahili. Tumefanya fair tu kwa sababu ni kama mazoezi tu. Tulikuwa tunafanya mazoezi, sio mechi, ni mazoezi.
Mchezo muonaje?
Mchezo ulikuwa wa kawaida sana, maana asilimia nyingi tumemiliki sisi mpira.
Eti. Neno lako ni lipi kwa mtazamaji hapa au mwanafunzi aliyekutazama hapa ambapo hajihusishi sana na michezo? Tunaona mmekuwa mkifanya vizuri katika mashindano haya ya UMISSETA.
Namshauri tu ashiriki michezo, hasa football girls, maana wanaoshiriki ni wachache sana.
Tunaipenda tena twachapa kazi, wagonjwa wetu ndio kipaumbele chetu.